Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mke auawa na mumewe akiwa usingizini. Mkazi mmoja wa kijiji cha Kaulolo, kata ya Nsekwa, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, aliyefahamika kwa jina la Gertrude Silvestro, umri wake ni miaka 38, amefariki dunia kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye sehemu ya mbele ya sikio la kushoto na upande wa shingoni. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi SACP Caster Ngonyani amesema tukio hilo la kusikitisha limefanyika na mume wake ambaye anafahamika kama Tarisisuswi Salvatori, umri wake ni miaka 42. Chanzo cha mauaji hayo ni mgogoro wa kifamilia kwa muda mrefu, na tukio hilo limetokea majira ya saa 1 za asubuhi Julai 2 mwaka 2025. Tumuombee marehemu huyu Bi Gertrude Silvestro, roho yake ipumzike kwa amani. Tuendelee kusisitiza kwamba kujichukulia sheria mkononi si jambo jema. Ni muhimu kuzingatia kufuata sheria na kuvifuata vyombo vya ulinzi na usalama ili kuweza kutatua migogoro ambayo inazikumba familia zetu, ili kuweza kupunguza mikasa, visa na matukio kama haya. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Miki Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka.